Tuweke nukta hapo, tupo na Kaa la Moto Kiumbe.
Ndio.
My brother, mambo vipi?
Safi, inakuwaje mzee?
Mzuka sana.
I love the conversation.
Basi karibu, maana
Oh.
I love the conversation.
tulikuwa tunajaribu na ndo uhalisia. Sijui wewe unaonaje, lakini mimi nahisi kwa Afrika kuna shida sehemu.
Mhm. Mhm. Mm.
Not really actually.
Okay?
Mm.
Not really kabisa. Hiyo tumeenda in and out katika mazungumzo yao sana sana.
Mhm.
Juzi nilikuwa nawaambia wanafunzi wangu university, nawaambia kwamba kigezo cha kupata tuzo ama kukosa tuzo
Mm.
Ndio.
Mm.
sio it doesn't define an artist, wala haionyeshi ubora wa mtu yoyote, kwa sababu kwa kila tuzo kuna academy, kuna panels zinazopita mpaka mtu anapewa. Kwa mfano tuseme hip hop, sawa?
Ndio, ndio.
Hip hop ni utamaduni mzima. Hip is to know, hop is the movement.
Okay.
So jiulize hivi, kama anasema the best hip hop of the year, the best hip hop artist of the year, basi mbona watu wanalilia mtu fulani apate? Basi mbona asipewe graffiti ama asipewe DJ? Kwa sababu ni art pia ile na ni hip hop bado.
Mm. Mm.
Lakini inapokuja kwamba the best hip hop artist of the year, watazingatia kimziki, ambao sasa mimi niliwahi kusema kwamba hip hop ni utamaduni, hauko defined na style. Sijui umeelewa vizuri.
Okay.
Ndio.
Rap ni rhyme and poetry ama rhythm and poetry basi tu.
Mhm.
Hata kwenye Lingala zipo rap, hata hao Wakongo ni walikuwa na rap tu,
Mm.
Mpaka
sawa.
Na marapa wanaitwa pia
leo. Mpaka leo.
So katika ilivyokuwa inaanza hip hop ilikuwa so much we know the darkness of it, poetry, unajua the boom bap thing ilipoenda Bronx, Atlanta walikuwa na sound yao pia, watu kama kina Andrea, unajua ukienda sijui wapi kama kina T.I.
marapa. Mhm. Ndio. Mhm.
walizalisha trap, zote zile zilikuwa ni the same same hip hop, lakini najaribu kuevolve na muda, unaona.
Ndio.
But then kuna ile taje essence ya what rap is. Rap lazima iwe na knowledge, iwe na rhyme, iwe na rhythm, iwe na pattern, skill, wordplay na vitu kama hivyo. Ukiangalia ushairi anavyofanya Kendrick right now ni sawa alivyofanya Andrea back in the times.
Yeah.
Amekatakata nyingi. J. Cole ni sawa na alivyofanya Nas Escobar back in the times. Sijui umeona vizuri.
Yeah.
So hawawezi kufanya kilichofanywa zamani, but they wanaweza kuchukua wakaongeza vitu vingine, sawa na generation ya sahii ya rappers, sijui kina Lunya, sijui kina nani hawa, the new cats right now, the Max nini, bado unasikia kabisa hii njia labda brother one ndo alikuwa yuko vile, unaona.
Mm.
But sahii Max ameongeza kitu chengine, mtu anaweza kudefine Max labda ni amepita zaidi kuliko mtu fulani, but no, amekaa kwenye basics za mtu fulani.
Mm.
Watu wengi hata the third generation of rap hapa, wengi walikuwa wanapita the Hashim Dogo's flows, right?
Yeah, kabisa.
Yeah.
Lakini mwisho wa siku,
Wengi mno, wengi mno.
Mm.
yeah, that was the third generation of rap here. So mwisho wa siku huwezi sema mbona iko hivi, no, lakini midundo anaotumia sasa ni tofauti na aliyofanya Hashimu in 1995, unaona, kama nyimbo za Makonda, sijui umeona vizuri.
Mm.
Yeah.
So I think ni evolution, evolvement ndo tunakataa, the change ndo tunakataa, the uncomfortable of how the progress inakuwa. Kwa mfano, drill is hip hop.
Mm.
Kabisa.
Iko ndani ya hip hop. Sawa sawa.
Kapuka in Kenya is hip hop tu.
Mhm.
Kabisa.
Niliwahi kubisha watu sana, genge is hip hop, cause genge kina Jua Kali brother na kina Nonini walikuwa na wameinspiriwa na the Kishaka, right?
Mm.
So walikuwa wanatia story zao za mtaani.
Mm.
Kwani hip hop ni nini? Real in reality.
Yeah.
Sawa? Wewe unakuwa una picture how the society is. So kwa kuwa unaweza kupita kwa kurap, kuhani, uchenguaji, sio?
Mm.
Mwisho wa siku mimi wanasema Feruz does Nundas, that's hip hop. Kwa sababu mwisho wa siku walikuwa wapo katika misingi ya nini ni hip hop.
Mm.
Ndio maana mpaka leo na Naughty by Nature bado ni hip hop. Kwa nini? Kwa sababu alipita kwenye njia ambazo zilikuwa hivyo. I have a brother Cannibal from Mombasa.
Mm.
Alikuwa na sing tu, lakini anavyopita unajua hii ni rap singing.
Hip hop. Yeah.
So tusidefine hip hop kwa only the Bronx style, the boom bap, because boom bap ni sound ya New York tu, unaona. But kama mimi naweza tafanya boom bap, lakini nikachanganya na Nyatiti from Luoland, nikachanganya na Kanuni from Zanzibar, nikachanganya na sound fulani labda from Namibia, unajua, ama good music from Ghana, sawa, lakini bado nipo hapo.
Mm. Mm. Mm.
Ndio maana sisi East Africa tunashindwa haraka haraka na watu kama kina the Nigerians ama the nini, au watu kama kina Sarkodie nini, cause wanaweka sound zao za nyumbani alafu wanapita pale pale.
Vionjo vyao.
Sisi bado tunataka kusound the New York thing. Boom, ta, boom. Sawa, tushafanya hivyo sana, but what's new?
Unaona? Hata trend ukikiona hizo beat unazosema, ukiangalia sio zile alizofanya NWA. Kwa sababu kuna evolvement.
Yeah, kabisa.
Wale mashabiki wa kina brother kama Fidi, J Mo na kina nani, sahii ni bankers, ni watu wako copyright, ni watu ambao wako busy na maisha yao, ku run maisha. Hawezi kaa online wampatie J Mo views kama watakavyokaa online wampatie sijui Lunya views. Unaona? But the thing ambao brothers watafanya ni kuflex na muda. That's why unaona kama Joh Makini, Fid Q, mtu kama J Mo, AY, Ambwene wameweza kuflex na huo muda. They wanaweza sound pia kama wameanza leo kurap cause wamejua somo. Unaona? So I think hip hop isikae tu kwamba lazima oya msela oya. No.
Oh yeah.
We need to connect with the generation, lakini tusipoteze the essence of what's MCing. Bado tusipoteze kuchana bars, tusipoteze flexing flows nini, mtu yote anaweza differ. Unaona? Hii ngoma ambayo sasa inaitwa Wanna Be Nas, Wanna Be I Know I Can, hii ya Lil Durk sijui na Cole, my Cole, yeah.
J. Cole in it all my life.
Yeah.
All my life, yeah.
Tunaita Wanna Be We Can, I Know I Can, ina vibe hiyo watu wamesema hivyo sana. So ukiangalia ukiweka hiyo sahi iko hivyo tu, unaona, lakini brother amepita bado akakaa kwenye itwaje the backstage za rap inavyotakikana. Unaona? So I think tunahitaji tu kujua sound ilivyo, the chemistry ya mitaani na chemistry yako mwenyewe kama MC na jamii inataka nini, but tusiwe defined na midundo fulani.
Hii kidogo Bandago,
Yeje.
Naam.
hii kidogo imetoka kwenye kinywa cha Kalamoto hii nzito hii. Kwa sababu
Hatari, unakusikia kala moto.
tunapitia wakati mgumu sana kujaribu kupata knowledge kama hizi. Watu wengi ambao tupo nao na tunaheshimu sana mawazo yao bado hawaamini kuhusiana na hichi ambacho nakizungumza Kalamoto, kutoka katika yale mapokeo ya mwanzo ya huu
Ndio.
Good, good.
utamaduni.
Kusoma alama za nyakati.
Kusoma alama za nyakati. Na mara nyingi sana wamekuwa wakiwadharau wa vijana. Kuna watu wanaoita mambo.
Ndio, mambo jambo music.
Kwa mfano hapo hapo.
Mambo.
In every top 5 of all times of best MCs unawakubali, Lil Wayne yuko. Nas top 5 yake Lil Wayne yupo. Sijui taje Eminem aliwahi kusema pia top 10 yake Lil yuko. Jay-Z the same. Kwa nini Lil yuko? He's the only artist alotengeza generation nzima. Sijui umeelewa vizuri.
Nakuelewa.
Nitajie mtu yoyote. Ukinitajia KRS-One, Rakim walitengeza watu, not a generation. Anyone Lil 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 yote Lil mpaka huku mpaka the Ngweas the nani wote, sawa? The yani that swagging rapping nini yote imetoka kwa Weezy. Sijui umeelewa, everyone wanted to be Weezy, but Weezy alipotoka alikashifiwa na ma MCs, we nini nini na nini, but ukisikiza kwenye flow zake bado ana bars ndani yake. Mimi sijamsikiza sana Weezy, no, kukubali, lakini mwisho wa siku yale machache nimeyasikia, ana bars ndani yake, ana make sense flowing, sijui nini, ni how watu watani, it's delivery yangu. Ni kama vile watu wanavyochukulia Ngwea sio dope MC ama Mr Blue sio dope MC, but kiukweli Mr Blue hizi ngoma kadhaa amezifanya chana za zamani hizi za kadhaa, akisimama kama Simba whatever rap yake zinakaa MC sana kuliko MCs wengi wa Tanzania ambazo wanataka kutaka ku rap kushindana na marapa wengine. MC is delivery, so however I deliver isikujudge, but what is the content in that delivery? Ndio maana Ngwea ameikalisha ma MCs wengi in this country na yeye being one of the top 5 of all time. Na ni kwa sababu gani? Sio kwamba unajua tatizo ni watu waliiga uandishi. Ndio maana brother Fidi ana credit nyingi kwa watu yani watu kuamini kwamba watu vijana wengi waliandika kama whatever Fidi anafanya. Because Fidi alikitoka it was ni yani alianza kuleta mambo na the hizo ma subliminals, mambo na sijui the three rhymes thing, unajua mambo na twaje hizi ma punchline, unaona, kwa sababu professor akitoka Chemsha Bongo, sio ilikuwa much poetry na content.
Ndio.
Rap tu yani ambayo inanyosheka nyosheka, lakini unamuelewa.
Yeah.
Fidi kipiga ngumi ya jicho na kupiga ngumi ya sikio, ukiniuliza unaonaje na kuuliza unasikiaje, it was data, umeona,
Yeah. Usiuze ni muda ndio ndio sio ndio ndio ya sio sio ndio kiundani ndio vitu kama hivyo.
ndio kiundani, lakini ndio ya umeona. Ni sawa na sijui anatoka Nani brother kama sijui AY bado ni ananyosha hivyo, lakini anaileta ki commercial way.
Yeah.
Complex, unaona rap na didida didida, unaona ana play na word play nyingi. So watu wengi walikaa pale Fidi anapokaa, walikaa pale Hashim Dogo anapokaa. Usiulize mimi aitwaje, napotoka mimi watu wanaogopa, lakini sabati sio kila kitu, mabati yako chini chini, harakati za dini zinasikika kwa mbali, ingawa spika ni kali, watu wanasita kusali. Kuna mahali ukipita ni ta ta ta, that's cutting flows, that's pattern skill. So whatever alifanya ndo Fidi alifanya, ndo Saigon alifanya. Sawa.
Na hata Stamina pia naona analala jinsi anavyo
Yeah, true.
Ndo wengi hata ma brothers wa kina Niki nini walimsikiza brother, ambao ndo maana wengi waliona, ah, jamaa anapita hivi, cause ile ndo ni flow nyingi ambazo zilikuwa kwenye msini.
ehe.
Lakini niambie, nani ana sound Professor,
Hamna.
na ana sound Ngwea wako, the countries, the Lunyas, the Moni, wote the Ngwea thing, sawa? Ni Ngwea na J Mo hapo. So ukiona Ngwea na J Mo ameathiri kizazi, that's a plus. Ukiona brother kama Fidi ameathiri kizazi, Hashim Dogo, that's a plus. Hashim Dogo anavyotajwa ni kama alikuwa na album ngapi sijui, but ni kama vile brother taje D-Rob Zomba, hajawahi kurecord but alikuwa affiliated the Kwanza Unit thing nini, lakini anavyotajwa heshima kwa sababu alikuwa anaweza kuhani nyimbo nyingi za Marekani kipindi cha 90s.
Yeah.
So haimaanishi kwamba lazima tubaki pale. So mimi nimefikia pahali, alafu nadhani ni kwa sababu ya akili ya kuwa professor na vitu kama hivyo, you understand the people and their choice. Siwezi kataza mtu asimsikize sijui this generation, unaona, generation hii ya nne ya Tanzania
Yeah.
ukitaka sijui rap sijui kama za generation ya tatu ya the Wakazi and the Nikis, unajua utaipata kwa kina Max Fresh Like Ah.
Yeah.
Ukitaka the second generation ya kina Ngwea alivyokuwa utaipata kwa kina Lunyas and kina Country Boy. Ukitaka sijui generation ya kina sijui kina Saigon ama kina Fidi vile walivyopita ama kina Solo Thang utaipata pia kwa kina watu fulani, kina Young Killer, sijui Stamina. So it's your choice, wewe unataka kusikia nini. So huwezi kuweka watu kwa mabano kwa sababu you just need to consume what you want. It's your right, it's your decision, it's your choice. Haiwezi kuwa choice za watu wengine. Sijui umeelewa vizuri. So mtu akimsikiza huyu, akimsikiza huyu, bora anamuelewa. Kama Darasa. Darasa watu wanasema, ah, haizi kurap si vizuri. No, but ana appeal katika hip hop kama mtu mwingine vile. Ni kwa sababu si kwamba yani hajataka kukaa huko kwa sababu labda hajataka tu mwenyewe. Kwa mfano, zamani si alikuwa anafanya hivyo.
Kabisa.
Ndio.
Lakini mwisho wa siku akaona yale maneno yale yale anaweza weka kwenye midundo ya kudunda dunda aende nayo. Sijamaanisha papa ya kina Billnass, no, I'm talking about Darasa. Sawa, ipo tofauti sawa na brother Khaligraph. Kuna time jamaa waliandika five top rappers of all time in Kenya, wakaweka number 1 Johnny Vigeti stroke Kalamashaka, wakaweka 2 Kitu Sewer, wakaweka 3 Kaa La Moto, wakaweka 4 Bamboo stroke K South, wakaweka 5 Khaligraph. Watu wakabisha sana, kwa nini Khaligraph ameingia kwenye top 5 za watu wengi? Mimi nikawahi kuambia kwenye redio kwamba anaweza kuwa na buzz, but amechagua kuwa pop tu kwa sababu ana kitu anaona hiyo rap anaweza changanya pahali ikaenda hivyo.
Ikauza.
Si kwamba ame sell out commercial, no, bado ana appeal kama hip hop. Mtu akimsikia anajua huu ni MC, ila tu ni hivyo tu, kama jinako my brother, mwacheni ya flex tu na whatever, atuchezeshe ne, kwa sababu hizo ngumu kimkalisha anakaa tu, but pia anaangalia anataka nini. So pia kwenye element ya hip hop kuna hiyo masuala ya entrepreneurship, ujasiriamali, how you play with it ina differ sana. Tusikae tu kwa MC na element ya hip hop. Mimi naweza acha kwa MC nikachora graffiti na nikaa bado kwenye misingi ya hip hop.
Nakuelewa.
Asante.
Nakuelewa. Nadhani hapo tuko sawa.
Sana, tuko sawa sana.
Eh? Eh.
Tuko sawa sana. Kama tuko sawa basi tupewe uelekeo ambao uko sahihi.
Kwa sababu kuna ile tumebaki wachache, unajua kwenye hiyo cycle. Nimebaki mimi, brother yangu Jabiri na Sky. Sasa wewe Bandago.
Ehe.
Wenzetu wote washatolewa.
Sawa sawa.
Ah, so wenzetu. Usielewe.
Tuwaondoe.
Ah, toa hawa. Toa watu wetu. Bongo tumebaki watangazaji wachache sana ambao tunaweza tukazungumza na watu kama kina Kaa La Moto na tukaongea katika hii sense.
Of course, of course.
Kwa sababu inahitaji kujua kitu ili kuweza kukaa na watu kama hawa pia. Kwa
Yeah.
Hakika.
sababu ukikaa tu hivi vijuujuu unaweza ukashangaa uelewi nini ambacho kinaendelea katika chumba chako cha interview. Sasa kwa maana hii mimi niichukue hii kwamba hatuna tena haja ya kuanza kuwanyoshea vidole waandaaji wa tuzo ambao wao wakikaa Wanaangalia athari ya mziki.
Yeah.
Wanaangalia athari ya mziki na si utamaduni kwa wakati fulani. Kwamba hii ni rap na sasa hivi kwa mujibu wa nyakati tulizo nazo Lunya ana deserve kuwa rapper bora wa Tanzania.
Kutokana na wakati.
Tusiwalaumu watu kutokana na wakati. Tusiwalaumu hao watu. Basi ni sawa.
Alafu pia kukosa kwa Blue ama kucheleweshwa kwa my brother Fid Q ama kukosa kwa J Mo ama kukosa kwa whoever haimaanishi they aren't the best. Nasa leo kusema hata nani.